Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejesha tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala aliyetuwafikia kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darasa zetu za baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tusema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala jami'i ni'maihi, alhamdulillahi ala jami'i mahamidihi. Tukiunganisha darasa zetu ambazo tunaendelea nazo, ikiwa bado tuko ndani ya mlango wa kuoga, baada ya kuzungumzia maana ya kuoga na yale ambayo kwamba yanawajibisha kuoga, na baadaye tukazungumzia fardhi ama nguzo za kuoga, yale ambayo ni wajibu Muislamu ayafanye wakati anapotaka josho lake likamilike, na baadaye alhamdulillah tukaingia katika yale majosho ambayo kwamba ni ya sunna. Baada ya kutoka katika josho la wajib, tumeingia katika kuzungumzia majosho ambayo huja kwa Muislamu na ikawa ni sunna kwake yeye kuyafanya majosho kama haya. Alhamdulillah, katika darsa ya mwisho tulizungumzia kwamba katika majosho ya sunna ni ghuslul jumaa, ni Muislamu kuoga josho la kutaka kwenda kuswali Jumaa. Vile vile tukazungumzia josho ambalo kwamba ni la al-Eidaini, majosho mawili ya sikukuu mbili ambazo ni Eidul Adha na Eidul Fitri. Vile vile tukazungumza kwamba kuna josho ambalo linaitwa ni al-ghusl lil-istisqa, josho la mtu ambaye kwamba ataka kwenda katika kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala inapokuwa mji umekauka na hakuna mvua. Kwa ajili ya kuomba mvua ni sunna Muislamu kuoga ili aende akamuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo kama hilo. Baadaye vile vile tukazungumzia josho la al-kusuf wal khusuf, kupatwa mwezi na kupatwa jua. Vile vile tukasema ni sunna kwa Muislamu afanye majosho kama hayo. Leo inshallah tukaendelea kutaja majosho mengine ambayo kwamba ni ya sunna vile vile. Kuna ghuslu man ghassala almayit au alghusl li ghasli almayit, Muislamu ambaye kwamba amefanya ibada ya kumuosha maiti. Tulisema kwamba katika yale ambayo kwamba yanamfanya Muislamu alazimike kuoga katika mambo sita, moja ni almaut, mtu kufa. Tukasema kwamba Muislamu anapokufa ni wajibu kuoshwa, wala sio wajibu yeye aoge, kwa sababu yeye zala anhu taklif. Sasa yeye mush mukhatab, hazungumziwi tena kitu, kwa sababu kharaja ruh min jasadihi, ruhu ambayo kwamba ndiyo mahali at-taklif, pahali pa kukalifishwa Muislamu. Sasa ile roho ishatoka kwake yeye, kwa maana hiyo hakuna tena wajibu kwake, bali wajibu uliobakia ni kwa wale Waislamu ambao wako karibu na yeye, akraba zake, arhami zake, wale auliaul umur ambao kwamba wamemzunguka, ndio inakuwa kwa wao ni wajibu wamuoshe Muislamu kama yule. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atatawala jambo la ghuslul mayit, amuoshe maiti kuanzia mwanzo mpaka amalize. Sasa yule ambaye ameosha maiti vile vile ni sunna kwake yeye kuoga. Kwa hiyo katika majosho ya sunna ni ghusl man ghassala almayit, josho la mtu ambaye kwamba ameosha maiti. Baada ya kumaliza kuosha maiti ni sunna kwa Muislamu aliyemuosha maiti na yeye kuoga. Kwa hiyo hilo ni moja katika yale ambayo kwamba ni mengi, au ni josho moja katika majosho mengi ambayo kwamba ni ya sunna, ni josho la mtu ambaye kwamba amemuosha maiti na yeye baadaye aende akaoge ili apate zile thawabu za kwamba yeye amemuosha maiti ashapata thawabu, na baadaye akamilishe thawabu za kwamba yeye ni sunna kuoga, akaoge vile vile achanganye thawabu za mambo mawili. Vile vile katika majosho ya sunna ni Al-ihram, al-ghusl min ajli al-ihram. Yule Muislamu ambaye kwamba ametoka katika mji wake na anaelekea katika ibada imma ya al-hajj ama ibada ya umra, anakwenda katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya ibada ambazo kwamba Waislamu huelekea sehemu kama zile kwenda kuzifanya, ima ni kufanya ibada tukufu ya al-hajj ama vile vile kwenda kufanya ibada ya al-umra. Kwa hiyo unapokuwa wataka kufanya haji au unapokuwa wataka kufanya al-umra, jambo la kwanza katika ibada mbili hizo, nguzo ya kwanza ni al-ihram, kuhirimia. Na kuhirimia ni pale ambapo kwamba tayari sasa wataka kuingia katika ibada kama ile, ambapo kwamba umefika katika miqat al-makan, ile sehemu ambayo kwamba inapokuwa umefika ndio uhirimie pale. Sasa kuna jambo la kutia nia, na al-ihram ni nia al-hajj au niyatul hajj ama niyatul umra. Maana ya ihram ni kuhirimia kwa ajili ya haji ama kuhirimia kwa ajili ya umra. Kwa hiyo unapokuwa wataka kuhirimia, ni sunna Muislamu kufanya josho ambalo kwamba liko katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo katika majosho ya sunna ambayo inatakaniwa Muislamu ayafanye ni josho kwa ajili ya kufanya al-ihram. Kabla ya kuhirimia kwanza ni sunna uoge, baadaye ndio ufanye jambo la al-ihram. Hiyo vile vile ni moja katika majosho ya sunna ambayo kwamba yapo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kama alivyotueleza. Vile vile katika majosho ambayo kwamba yako ni majosho ya sunna ni al-ghusl lidukhuli Makkah, ni kuoga kwa ajili ya kuingia Makkah. Yoyote ambaye kwamba ametoka katika safari yake anakwenda katika mji mtukufu wa Makkah, unapokuwa sasa ushafikia katika mlango wa kuingia Makkah au umefika katika mpaka wa kuingia Makkah ama ushaingia Makkah, jambo la kwanza ambalo kwamba ni muhimu ulifanye ni kuoga. Kuoga ya nini? Kuoga sunnat dukhuli Makkah, ni josho ambalo kwamba nalifanya na maksudio yake ama hukumu yake ni kwamba ni sunna ya kuingia ndani ya mji mtukufu wa Makkah kama ulivyotukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukaelezwa fadhila zake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa hiyo vile vile katika majosho ya sunna ambayo kwamba yako ni sunna kuoga kwa mtu ambaye kwamba ataka kuingia Maka ama ashaingia Maka, ni sunna ufanye josho kama hilo kwa nia ya kwamba hili ni josho la kuingia katika mji mtukufu kama huu. Vile vile katika majosho ya sunna ni at-tawaf, ghusl min ajli at-tawaf. Mtu ambaye kwamba ataka kufanya ibada ya tawaf, tawaf ambayo kwamba maana yake ni kuzunguka au kuzunguka mara saba katika Al-Kaaba al-Musharrafa. Kwa hiyo unapokuwa sasa nataka kwenda katika Al-Kaaba na nakwenda kufanya ibada ya tawaf, ni sunna vile vile Muislamu kufanya jambo la kuoga, ama ni sunna afanye josho la kwamba yeye anakwenda kufanya tawaf. Kwa hiyo katika jumla ya majosho ya sunna yaliyomo katika sheria ya Kiislamu ni josho la mtu ambaye kwamba ataka kufanya tawaf, ni muhimu aoge na ni sunna ili apate thawabu ya kwamba amefanya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na sunna yenyewe ni kuoga kwa ajili ya tawaf. Vile vile katika majosho ya sunna ambayo kwamba yako Muislamu ni sunna kuoga ni awwalu lailatin min layali shahri Ramadan al-mubarak. Ikiwa tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, baadaye ukaonekaniwa mwezi ama ikawa ni siku ya 30 ya Shaaban, tukawa sasa twajua kwamba kesho ni siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku ule wa kwanza ambao kwamba ni wa Ramadhani, ni sunna mtu Muislamu kuoga, ni sunnat awwalu lailatin au sunnatu awwali lailatin min layali shahr Ramadhan al-mubarak. Uoge kwa ajili au kwa nia ya kwamba ni josho la sunna ambalo kwamba nalifanya na ni sunna ya usiku wa kwanza katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile katika majosho ya sunna ambayo kwamba ni Muislamu atakaniwa ayafanye ni min ajli al-ijtima' ma'a al-muslimin. Unapokuwa wataka kwenda sehemu ambayo kwamba kuna watu wengi ama mkutano na Waislamu, au unakwenda katika majma ya kukusanyika na watu wengi Waislamu wenzako, vile vile ni sunna Kuoga kwa Muislamu kwa ajili ya kwamba nakwenda kukusanyika na Waislamu wenzangu. Usione kwamba unapokwenda mbele ya wenzako au kusanyika na Waislamu wenzako ni jambo la kawaida, unakwenda tu kama ada. La, bali fahamu kwamba kukusanyika Waislamu ni kheri, kukusanyika Waislamu mahali moja ni baraka, kukusanyika Waislamu wengi pahali moja ni ibada ambayo kwamba tunaweza kupata thawabu katika mkusanyiko kama huu. Kwa hiyo unapokwenda sunna ya kwanza ambayo kwamba unafaa kuifanya, ama sunna ya kwanza ambayo kwamba inaweza kuletea thawabu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kule kuoga kwa nia ya kwamba nakwenda kukusanyika na Waislamu wenzangu. Nawaitul ghusl sunnat al-ijtima' au sunnat al-ijtima' ma'a al-muslimin, nimenuia kuoga josho hili ni kwa ajili ya kwamba nakwenda kukusanyika na Waislamu wenzangu. Na majosho mengi ambayo kwamba yako katika majosho ya sunna. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, akituwekea uhai na uzima, tutamalizia mlango wa al-aghsal al-masnuna, yale majosho ambayo kwamba ni ya sunna, ili tuende katika mlango mwingine. Mwenyezi Mungu inshallah atutie khair na baraka, atujalie haya ambayo kwamba tuyasikiliza yawe ni khairi kwetu sisi duniani na kesho akhira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lil khair wa a'anahum alayh, وفقنا اللهم للخير وأعنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.